Dirisha la usajili limefungwa siku mbili nyuma hapo, tunaona kwamba jana mmemtambulisha Milnov pamoja na Ushindi, mchezaji kutoka TP Mazembe. Watu wanajiuliza kwa nafasi anaocheza, wanacheza watu kama wakina Morocco, kulikuwa na haja gani ya kumuongeza huyu Ushindi? Lakini pia tumeona kocha wa magolikipa, mliona nini?
Kwanza itambulike kwamba mpira wa miguu ni wa ajabu sana. Unaweza ukasema kwamba una timu iliyokamilika, lakini mtu kapata yellow, mtu kapata red card, mtu kapata majeruhi. Leo kama tusingekuwa na mtu ambaye angekava nafasi ya Kibwana, ina maana tungekuwa tunalia leo. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inataka kupata ubingwa lazima iwe timu iliyokamilika. Yaani inatoka quality inaingia quality. Hapo ndipo ambapo una uwezo wa kusema kwamba unaenda kuchukua ubingwa. Tulivyocheza na Ihefu watu walilalamika, mbona mmepanga mziki wa hatari hivyo? Mbona haka ka Ihefu kenyewe ndo hako? No, timu ya ubingwa inatakiwa iwe timu ya ubingwa. Yaani ukiangalia unasema kwamba hawa watu wamekosa matokeo ni kwa sababu Mungu tu kapanga. Lakini quality iliyokuwepo pale iko. Na sisi tunataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora. Timu hii unaweza ukaangalia ina wastani age wise, ina wastani wa miaka 23. Hii timu ina uwezo wa kukaa miaka 7 ikikaa pamoja, miaka 7.
Uwezo wa kuwavumilia mnao, uvumilivu kwa maana viongozi.
Ndo sababu ya sisi kusajili quality. Quality kwanza ya Tanzania, ukiangalia top talent za Tanzania zipo Yanga. Top talent, angalia mawinga hao wakina Nkane, Crispin, angalia goalkeeper au unaokutajia, wote ni national team quality za maana kabisa. Angalia beki nani Mwamnyeto, top talent ya nchi. Huyu ndio captain ajaye baada ya Samatta wa nchi hii. Kwa hiyo unaweza ukaona bado pembeni yake kuna Dickson Job. Yaani sisi tunaisaidia nchi kutengeneza timu. Hii ni top talent ya nchi. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ya kwamba sisi kama Yanga tunajua focus yetu sio hapa tu. Ndio maana watu wanashangaa, mbona mnasajili huyu, mbona mnasajili? Hii ni timu ambayo ni for the future pia. Tunachukua ubingwa msimu huu inshallah, lakini ni kwa ajili ya ubingwa msimu unaokuja, msimu unaokuja, kombe la klabu bingwa Afrika, ili timu iweze Yes, ili timu iweze kushinda inahitaji timu ikae kwa pamoja.
Yote mnayataka.
Yaani lazima ukubaliane na ile, watu wazoeane, ndio maana wale Rivers wametuotea. Timu ilikuwa ni ngeni. Hivi Rivers hajacheza na sisi sasa hivi anatoka? Hata siku moja hana uwezo huo. Rivers ni mbovu. Ilituotea, ni mbovu.
Iliwaotea.
Ilituotea mapema. Timu tunaikusanya, Mayele, sijui nani nani, bado Rivers waje wacheze na sisi Dar es Salaam kwa mchezo ule pale. Afu tulicheza nao, tuliwakosa, tuligongesha mwamba, sijui fujo fujo gani. Hali ile iko vile. Sasa hivi timu imekaa. Na hii ni miezi 6, 7, 8. Na nakuhakikishia tukienda mwaka na nusu, miaka miwili, kizazi hiki, nataka nikuhakikishie kwamba hii timu itakuwa ni timu hatari zaidi ikiendelea kukaa hivi hivi. Na sisi hayo ndo malengo makuu. Kwa hiyo watu wategemee hii timu kukaa pamoja, hili kundi kukaa pamoja, kuhakikisha ya kwamba baada ya misimu 4 5 watu wanashangaa Yanga inaenda kulitawala soka la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Wewe ni mkurugenzi wa mashindano Yanga, bila shaka vitu vingi ndani ya Yanga utakuwa unahusishwa na utakuwa unavijua. Clatous Chota Chama, kuna kipindi mlikuwa mara green and yellow, red and white. Kwa tunaona Chama ametua katika klabu yake ya zamani Simba Sports Club. Waliwazidi wapi? Maana mmepigwa TK hiyo.
Hapana, unajua kuna vitu vinafanyika ili labda vitrendi, lakini kuna vitu watu wanaweza wakafanya jambo ili wapate sababu ya usajili kwa washabiki wao. Yaani mtu anataka kusajili mchezaji fulani lakini ili amsajili yule mchezaji apate haki za kumsajili yule mchezaji, anataka kuitumia Yanga kwamba Yanga walikuwa wanamtaka yule mchezaji ili yeye amsajili. Sijui unanielewa?
Kwani mlikuwa
Na hiyo inafanyika sana. Hiyo inafanyika sana. Kuna wachezaji wanaitwa wanakuja kwamba tunamsajili huyu mchezaji kwa kiasi hiki cha fedha kwa sababu tu Yanga walikuwa wanamtaka. Si sahihi na si kweli. Mimi nahusika na usajili kwa 100% na waingiza watu kwenye system ili mchezaji yoyote anatake asajiliwe, pawe na proposal ya kusajiliwa, mimi natakiwa niwe na dokumenti zake mapema ili nianze kuzishughulikia. Si umenielewa? Uwezo ukanipa leo, kesho na dirisha linafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo Nataka nikuhakikishie huyo mchezaji ambaye umemtaja sikuwahi hata
Kwa document yake Chama huko nayo.
Sikuwahi. Yaani mimi kuna nakwambia kwa mfano Ushindi mapema sana, mapema mno kwamba Kandoro, kuna dokumenti za Ushindi, kuna hili deal la Ushindi kutaka kumleta Tanzania, tunalianza, naomba uanze kukusanya taarifa zake. Umeelewa? Kwa mwezi huu tunasajili watu hao wanne. Kusanya taarifa zake, taarifa za Msheri, taarifa za Crispin, taarifa za Nkane, taarifa za Ushindi. Umeelewa? Na Abubakari, si ndio?
Ndio.
Hakuna jina la huyo mwingine unamtaja.
Ndio, manake kwa kauli yako tunaweza kusema hii ilikuwa ni propaganda.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuwahi kutakwa. Ni mchezaji ambaye tunamheshimu, ni mchezaji mzuri, naomba unielewe hilo, na ni mchezaji ambaye mwenye thamani nzuri, anacheza vizuri, alikuwa mchezaji mzuri, alichukua hadi nani tuzo kadhaa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni lazima umpe heshima yake kama we ni mwanamichezo, lakini kiuhalisia kwa upande wetu Hapana.
Hakuwa mahitaji yenu. Tumalize na hili Simba Queens amekuwa anawasumbua sana Yanga Princess. Sasa hivi mmekuwa tunaweza tukatumia mteja kibonde, manake amekuwa anawafunga tu anavyotaka 7, 5, 4. Msimu uliopita kidogo at least mkatoa mpaka sare, mkapigwa tena goli 3. Sasa hivi tena mmerudi kule kule. Shida ipo wapi? Wewe unahusika sana na Yanga Princess.
Kuna changamoto unajua ilitukuta hususan kuileta timu kukaa pamoja. Timu ilishindwa kukaa pamoja kwa sababu kwanza asilimia kubwa ya wachezaji wetu walikuwa timu ya taifa, wachezaji kama 15 hivi. Timu ilianza kutrain ina wachezaji 9 au 8. Kwa hiyo kukosekana kwa wale wachezaji ilisababisha timu iwe kama nusu hivi. Na mtu ambaye alikuwa na watrain alikuwa ni mwalimu wetu Mohamed Hussein Machinga, lakini pia akisaidiana kwa karibu sana na mkurugenzi wa ufundi kwa vijana na wanawake, ndugu Mwinyi Zahera. Kwa tulienda kishida shida hivyo. Timu inarudi, tunakabidhiwa timu kwamba wachezaji wanatoka timu ya taifa leo jioni, timu inasafiri inaenda Dodoma kwenda kucheza na Baobab Queens. Wewe unalifahamu soka la wanawake, unajua uwezo wa Baobab Queens. Timu kubwa za Tanzania za wanawake zikienda Dodoma zina struggle kwa ile timu. Ile ndo game yetu ya kwanza, unaenda kukutana na ile timu wakati ulikuwa huna timu kamili. Tunacheza na Baobab Queens, mchezo wa pili tunacheza na Fountain Gate. Mchezo wa tatu unacheza na JKT na Queens. Mchezo wa nne unacheza na Simba. Kwa unaweza kuona ni ratiba na mazingira yetu ambayo yalitukumba hayajaendana kwa uzuri, lakini kwa timu kubwa huwezi kulalamika, ni maisha. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndio ilikuwa hiyo, na ndio maana sasa hivi unaweza kuona kwamba sisi hatuchezi sasa hivi, wachezaji wetu 8 wako timu ya taifa. Ni jambo zuri, lakini kwa upande mwingine pia linatuumiza. Unaweza ukaona kwamba mwalimu ana train na wachezaji ambao hawapo, wengi hawapo, ambao ni kikosi cha kwanza, ni ile cream. Umeelewa? Pia sasa hivi unaweza kuona kabisa kwamba kuna wachezaji ambao wameenda kujiunga na jeshi watatu, first team. Kwa hiyo tumepata changamoto kama hiyo ambayo ndio imetukuta, lakini baada ya kustruggle hivyo, lakini tumehakikisha kwamba tunaendelea vizuri, timu ina train, tumeongeza wachezaji kadhaa kwenye hili dirisha dogo. Nadhani kutokana na ratiba, watu wasistuke sana, kutokana na ratiba kutokuwa rafiki na mazingira yaliyotokea, lakini huku tunakoendelea tutakuwa na timu bora zaidi, tutajipanga vizuri zaidi, na nadhani baada ya sasa hivi tukicheza sasa hivi hapa Dar es Salaam, kinachofuata sasa hivi ni kwenda Ruvuma na Iringa kama sikosei. Kwa hiyo nadhani matokeo mazuri yataanza, watu wawe na subira. Changamoto hizi kwa timu kubwa ni mambo ya kawaida kabisa, na sisi hatuna mtu wa kumlaumu, tunajua kilichotokea, tunajipanga vizuri, tumefanya sajili, tumeongeza baadhi ya wachezaji kwenye hili dirisha dogo. Tunaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa vizuri na tunamsapoti benchi letu la ufundi, kila kitu kitaenda vizuri.
Kushukuru sana na kila la heri.
Shukrani sana.
Bana, huyo ni mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Afrika ambaye Thabit Kandolo akizungumza mambo mengi sana. Kubwa la kuondoka nalo ni akikwambia Clatous Chota Chama, yeye akiwa anahusika na mambo ya usajili, hajawahi kupokea dokumenti yake na Yanga ilikuwa imhitaji. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.